Kufanikiwa katika kuondoa tatizo la maji safi na salama hapa Zanzibar, tunahitaji mambo matatu makubwa. La kwanza ni mipango mizuri. Na sasa hivi nimeondokwa na shaka kwa sababu tunaonekana kabisa kwamba tuna uwezo kwa kushirikiana na wadau wetu kutengeneza mipango mizuri. Huwezi kuweka fedha kama huna mipango. Kwa hivyo hii ni hatua kubwa sana iliyotufikisha sehemu ambapo sasa tunajua nini kinatakiwa kufanyika ili tuondoe tatizo la maji safi na salama nchini mwetu. La pili ni kuwa na rasilimali watu. Watu wenye uwezo katika hatua zote, mwanzo kutengeneza miradi, lakini pili kuitekeleza, na tatu kuisimamia baada ya utekelezaji. Kwa hiyo lazima tujenge uwezo huo katika nchi yetu, rasilimali watu waliobebea katika kuhakikisha kwamba mpango huu tunaufanikisha. Na la tatu la mwisho ni rasilimali fedha. Kama tulivyoona, huu mpango ni mpango wa uwekezaji. Maana yake ni mpango unaohitaji kuwa na fedha za kutekeleza. Kwa bahati nzuri sana, kwa sababu jumuiya ya kimataifa imeona jitihada zetu za kutengeneza mpango huu na kuwa wa mwanzo katika bara hili, sina shaka kwamba kama alivyosema mwenyekiti hapa kwamba wakifanikiwa kupata hizo fedha, sina shaka kwamba Zanzibar itaangaliwa ili iweze kupata fedha za utekelezaji.